Yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameandika maneno yafuatayo: "Mnajuaga sinaga shughuli ndogo, karibu kwenye historia, kesho saa 3 asubuhi makao makuu ya mabingwa," akawatag Yanga SC. So kama unavyokumbuka kuwa Diamond Platnumz kabla ya kuhamia Yanga alikuwa ni shabiki wa Simba Dam Dam na aliweza kuwaimbia hadi Simba. So Diamond Platnumz ni kama amefuata upepo na amemfuata Haji Manara na amemuiga Haji Manara ama amemuiga Konde Boy kwa sababu Konde Boy naye ni shabiki wa Yanga. So Diamond Platnumz kabla ya kuhamia Yanga alikuwa ni shabiki wa Simba na uamuzi wake huu wa kuhamia Yanga umekuja baada ya kudhani kuwa Haji Manara alikuwa amefanyiwa fitina na Simba, ndio maana Diamond mwenyewe akaichukia Simba na akaamua kumfuata Haji Manara Yanga. So Diamond Platnumz mwenyewe amedai kuwa ukimfitini Haji Manara umenifitini mimi kwa kuwa Haji Manara ni ndugu yangu. So inaonekana kuna namna mastaa wengi wa mashabiki I mean wa muziki wa Bongo Flava wanashabikia Yanga kwa sasa. Na baada ya Diamond Platnumz kuandika huo ujumbe, kuna baadhi ya comments ziliweza kudondoka na moja kati ya comments hizo ni kama hizi na kusomea. Huyu hapa anasema kuwa da Burna Boy ana perform UEFA Champions League, Simba ana perform Yanga Parade. Kweli. Mwingine anasema kuwa another episode of Mondi na kufata upepo, akimaanisha kuwa Mondi amefata upepo. Lakini huyu hapa mwingine anasema kuwa ya haya, na mwingine anasema kuwa sawa dunga mawe na kubali. Yupo mwingine anasema kuwa unateseka na Yanga ukiwa wapi? Na yupo shabiki mwingine akasema kuwa jamani, sasa mbona inaumiza, mnao wapenda wote wapo Yanga, Marioo Simba na Manara. Ui. Of course yupo anasema kuwa umeshanunuliwa tayari da, na huyu si mwingine ni Mwijaku. Na hii post Diamond Platnumz aliweza kuijibu kwa kusema da. So kama unavyokumbuka kuwa Harmonize na yeye yuko Yanga, Harmonize na yeye ni shabiki wa Yanga na pia anategemewa na mashabiki wa Yanga kuweza kuleta hamasa pale Yanga. Swali la kujiuliza ni je, hawa watu wawili mafahali wawili hao wataweza kukaa zizi moja? Kama unavyokumbuka kuwa watu hawa wawili ni mahasimu, Diamond Platnumz na Harmonize ni mahasimu na ni wa muda mrefu kweli kweli, na wanaweza kukaa kwenye timu moja, wanaweza kukaa meza moja. Swali la kujiuliza ni hilo, hata mimi najiuliza na nadhani pia wewe mtazamaji wa Bongo News unajiuliza pia kwamba Diamond Platnumz pale Yanga na Harmonize wataweza kukaa pamoja kutokana na kile ambacho kinajulikana baina yao na historia ambayo wameweza kupitia wawili hawa katika muziki wa Bongo Flava mpaka pale ambapo Harmonize alipojitoa WCB na kwenda kuanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide, na baadaye kitendo cha kushangaza kimeonekana kuwa Harmonize amefuatwa na Simba pale Yanga. Je, hawa watu wawili mahusiano yao yatakuwaje kuanzia sasa? Right now mahusiano ya hawa watu wawili yatakuwaje pale Yanga? Je, wataweka tofauti zao pembeni na kuwa kitu kimoja na kuweza kuhamasisha mashabiki kuipenda Yanga na kuendelea kuiamini Yanga, ama ugomvi utaibuka tena upya? Kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media. Mina sign out.